Or should I prophesy? Say again, should I prophesy, Mariam?
Sio leo. Sio leo.
Dunia imejaa manabii, lakini si wote ni wa Mungu. Tazama matendo yao, si maneno yao. Prophet Madevu anakuja na macho mekundu.
Safari ya wapi tena jioni hii?
Hayo maswali yako ndo huwa siyapendi. Kwamba umesahau leo ni Ijumaa? Kunakuwa na mkesha wa maombi na kufunga siku 3.
Mke wangu, leo ndo kwanza nimetoka safari na hatujakaa muda mrefu kuzungumza. Sasa badala ya kukaa na mimi mume wako tuongee mambo ya kifamilia, lakini wewe ndo unaondoka tena.
Hivi unajisikia kweli? Yaani niache kwenda madhabahuni nikae na kusikiliza wewe? Ha! Watu wa dunia bwana.
Alikuwa na nyumba yenye amani, upendo ulikaa kama nuru ya asubuhi, lakini maneno yake kama moto
Kwanza unanichelewesha. Hivyo wewe toka nyuma nikakaa na hela.
Mke wangu, unanikopesha tu, baadaye nikienda benki nitakurudishia pesa yako.
yali.
Babaji, hivi kati ya mwanamke na mwanaume ndani, nani anapaswa kukopesha mwenzake?
Haya basi yaishi. Nasikia njaa sana. Jikoni kuna chochote mama ji?
Au sijai kaenda nyumbani. Na mimi hapa najisikia vibaya.
Pole sana. Wala usijali, jikoni nitaenda mwenyewe.
Asante.
Ah, daughter.
Oh, baba, karibu sana baba, nibariki baba.
Asante sana eh? You are blessed.
I receive baba. Karibu sana baba.
Asante sana daughter, asante.
Usikae hapa baba, usikae hapa.
Ehe, aha.
Babaji, kwani wewe ni babaji? Sogea baba, kae hapa. Babaji anakaa hapa baba.
Habari. Ah. Aha.
Karibu sana baba.
Asante. Sasa bwana, wala mimi si mkaaji.
Ndio baba.
Nilikuwa nimetoka huko kwenye huduma, sasa napita. Roho Bwana akaniambia pita kwa Dota.
Asante sana baba. Basi baba, naomba nilete kitu kidogo nilicho nacho kama sadaka kufika mahali hapa baba.
Basi tenda kama uonavyo nafsini mwako.
Asante baba.
Amen. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, yonda yonda, maji hayo na damu yali. Aha.
Baba, pokea kidogo nilicho nacho babangu.
Ehe. Ah.
Nacho baba.
Haleluya. Suka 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 tada.
Amina.
Haleluya, haleluya. You are blessed.
I receive.
Umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, tangu sasa na hata milele.
I receive. I receive baba. I receive. I receive baba.
Amen.
Amina baba.
Asante sana.
Asante sana baba.
Amina Dota. Sasa Dota, mimi wala sikai, niwaache kidogo. Sawa?
Basi baba, naomba upokee kidogo chakula chetu cha leo.
Ah, muda umekwenda. Nitaenda kula nyumbani tu. Nashukuru sana.
Kidogo tu baba. Kidogo.
Amen. Basi sawa, asante.
Asante.
Ah. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Baba, Karibu chakula baba.
Asante sana. Haleluya. Asante sana. Father, we sanctify. Dota, sasa wewe vipi?
Mimi nishakula baba.
Hutaki kumsindikiza Prophet?
Amna baba, kila. Mimi nitakuwa nimetosheka.
Asante sana. Namna hii Dota, tutakula kama hivi katika Yerusalemu mpya. Haleluya.
Amen.
Sasa inabidi umkaribishe mume wako madhabahuni.
Nadhani amesikia. Eti baba je? Umemsikia Prophet?
Prophet nitakuja tu siku moja.
Amen. Amen. Dota, sasa mimi naomba niwakimbie.
Asante sana baba.
Nashukuru nimekula na nimebarikiwa sana.
Asante sana baba.
Amina. Asante.
Karibu tena.
Amen.
Karibu sana baba.
Chakula kilikuwa kitamu kweli kweli.
Asante sana.
Sasa Dota.
Baba.
Basi nafikiri tutaonana utakapokuja madhabahuni.
Karibu sana.
Haya, asante sana, ubarikiwe.
Haya.
Amen. Haya, kwaheri.
Haya baba.
Kumbe pesa uko nayo bwana.
Hiyo pesa unayozungumzia iko wapi?
Ulichompa Prophet pale yale ni mawe.
Yaani wewe roho yako kishetani sijui itakuisha lini. Yaani kumpa mtumishi wa Bwana sadaka kidogo tu tayari roho yako ishakufurukuta.
Naomba chakula.
Chakula? Chakula kipi?
Hicho ulichompa Prophet ni nini?
Yaani kaliziki kadogo nilichompa mtumishi tayari mimacho ishakutoka. Ha! We baba wewe.
Alikuwa na nyumba yenye amani, upendo ulikaa kama nuru ya asubuhi, lakini maneno yake kama moto yaliteketeza ukuta wa furaha.
Naam. Usafiri salama mume wangu. Na Bwana akutangulia katika safari yako.
Amina.
You look smart.
Asante sana mke wangu.
Na hii nitaiweka hapa. Okay?
Ubaki salama.
Asante.
Nitakumisi sana.
I will miss you too.
Mama J,
Niambie.
mteja yupo wa milioni 120 taslim. Je, nyaraka zote ziko sawa?
Zipo. Mume wangu amesafiri kwenda Dodoma. Tutakamilisha bila kelele.
Lakini jengo si limeandikwa majina yenu wote wawili?
Achana na hiyo. Nimeshasaini kwa niaba yake. Hana muda na haya mambo. Asijue lolote.
Basi sawa, acha niwasiliane na mnunuzi ili aje tumalize biashara kabisa.
Basi sawa.
Hapo.
Asante sana madam.
Hamna shida.
Sasa mkuu, nadhani jengo lenyewe nadhani umeliona vizuri.
Naam. Yeah. Jengo ni zuri sana, alafu kwa ndani lina nafasi kubwa ya kutosha. Vipi, dokumenti zote zipo
Zote zipo, hati miliki na idhini ya kuuza kwa jina langu.
kwa jina lako? Si umesema hii mali ya ndoa?
Mume wangu hayupo mjini, lakini kaniachia majukumu yote. Sitafanya kitu bila idhini yake.
Kwa hiyo unamaanisha kuna barua kutoka kwake ya idhini, sio?
Ndiyo, zote ziko humo.
Basi sawa.
Mi nadhani kulingana na makubaliano yenu mngesaini hapa, alafu nusu ya pesa mliokubaliana utaideposit kwenye akaunti yake, kwenye akaunti ya Mama G.
Halina shida kabisa.
Jioni saa 10.
Sawa sawa.
Sehemu ya kusaini hii hapa hapa hivi. Halo.
Ni sawa, unaweza kusaini.
Umeona hapa hivi. Alafu hapa chini unaweka dole gumba.
Sawa.
Sawa mkuu.
Hamna shida.
Dunia imejaa manabii, lakini si wote ni wa Mungu. Tazama matendo yao, si maneno.
Dota.
Ndiyo baba.
Oh, shatalabada. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Ajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Hey! Sante Bwana, umetenda. Oh, shatarabada. Hey! Dota.
Kama ulivyosema kwenye maombi, Bwana amenifungulia njia.
Haleluya. Bwana ametenda. Umekuja kama tulivyomwamini Bwana katika imani.
Ndiyo baba, milioni 120 nimeuza ile nyumba. Mume wangu bado hajajua, lakini kazi hii ni ya kiroho. Sitaki shetani aingilie sadaka ya ukombozi.
Umevunja laana ya ukoo, ya familia, umejitoa kikamilifu. Bwana atakutendea. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, Ibrahim alimtoa Isaka wake, na wewe umetoa. Sema haleluya.
Haleluya.
Oh yes Lord.
Nimefunga, nimeomba, sasa nimetoa. Nataka mtoto wangu asiangamie kama baba yake.
Baba samahani, kuna email imeingia ya manabii kutoka South Africa na Uingereza, wanahitaji meeting na wewe.
Okay. Oh. Sawa. Sasa hemu si reply kwanza, nimalizane na mgeni hapa alafu tuta confirm.
Basi sawa.
Okay.
Ila samahani baba, kuna watu kutoka mikoa tofauti tofauti wametuma sadaka zao kama shukrani, milioni 300.
Okay. Yeah, sawa. Sasa fanya arrangement nao. Hao wanahitaji kuombea ana kwa ana.
Sawa baba.
Haya sasa. Yes daughter. Sasa nimekusikia.
Ndio baba.
Angalia imani yako isije ikaingia na mashaka.
Hamna shida baba.
Kama maandiko yanavyosema kwamba mkiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, unaweza kuamuru mlima ung'oke ukajitose baharini. Na utatii. Sema haleluya. Oh, shataramana.
Hallelujah baba.
Should I prophesy?
Prophesy, man of God.
Should I prophesy?
Prophesy, man of God.
I see Jennifer. Who is Jennifer?
Ni mdogo wangu baba.
I see 2005. 2005.
Ni mwaka wake kuzaliwa baba.
Hallelujah. Kuna kitu ninaona kwa Jennifer, naona kitu kama masomo, sijui. Naona kama masomo, naona Uingereza.
Ni mdogo wangu baba. Alikuwa anatafuta scholarship ya kwenda Uingereza baba.
Receive now.
I receive baba. I receive.
Amen.
Dunia imejaa manabii, lakini si wote ni wa Mungu. Tazama matendo yao, si maneno yao. Prophet Madevu anakuja na macho mekundu, Anasema anaona rohoni, kumbe anaona mfukoni. Wanawake wanamlilia.
Maji,
Niambie.
hongera sana kwa ulichokifanya. Umechukua maamuzi mazuri sana. Hiyo ndio imani inatakiwa ya hivyo.
Asante sana. Na imani na Mungu wangu, hakuna kunitenganisha naye.
Imani ni nzuri sana, ila naamini kila kitu kitatimia na Mungu atakufanyia kama vile unavyotaka.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Bye kipenzi.
Bye.
Imani ya Mungu ikulinde.
Amin.
Prophet Madevu anakuja na macho mekundu, anasema anaona rohoni, kumbe anaona mfukoni. Wanawake wanamlilia, wanaume wanatumbukia, ndoa zinavunjika, eti ni mapenzi ya kiroho. Kila siku anasema Bwana kaniambia, lakini matokeo ni machozi tu. Wengine wanauza hata nyumba, wakiambiwa watabarikiwa kesho.
Matajiri bwana. Unajua mtu anaweza akawaza huko safari ya mbali, kumbe huko katika jiji letu hili hili, jiji la raha, na wewe ukila raha zako. Nimegundua kuwa utajiri ni raha sana, unaenjoy maisha kama hivi, tofauti na sisi maskini. Hivi unajua maskini unafupisha maisha.
Ehe. Tumefikia wapi?
Mpaka sasa jambo letu ni 90%, na kukuzilishia kuwa tupo 90%. Let me show you. Mimi mambo yangu huwa sifanyi longolongo kwa sababu naheshimu pesa. Ha?
Kaamua kuuza nyumba yangu.
Ukipaniki ndio utaharibu kila kitu, kwa sababu hawa mabwana nimewafuatilia walionunua, na mpaka sasa hivi nimejua ni kiasi gani ambacho kimehusika kununua nyumba yako. Kwa hiyo ikitokea tu umepaniki, ina maana kwamba tutapoteza kila kitu, kwa sababu hawa jamaa wanataka watengeneze hoteli ya kisasa eneo lako.
Hoteli.
Sasa ndio maana nakwambia wewe tulia, kwa sababu mkeo mpaka sasa anajua uko safarini. Ina maana ukifanya tu hivyo utaniharibia hata mimi mwenyewe mazingira yangu.
Na umejua ameuza shilingi ngapi?
Okay. Nimemfuatilia dalali, nikambana vilivyo, akaniambia wamenunua hii nyumba milioni 120
Milioni 120 tu.
kabisa. Sasa sawa, mimi mpaka sasa hivi kazi yangu ya msingi nishaitimiza. Sawa eh? Huu ni ushahidi wako na imani namba yangu unayo. Unajua wapi pa kunipata.
It's okay.
Ukinihitaji utanitafuta.
Alikuwa na nyumba yenye amani, upendo ulikaa kama nuru ya asubuhi,
Mama G,
lakini maneno yake kama moto.
Nipo huku.
nataka uniambie kwa nini umeuza nyumba yangu bila ruhusa yangu, na ni umeuza shilingi ngapi?
Baba J, punguza hasira. Nilifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Profeti alitoa unabii.
Unabii? Unabii gani kuharibu familia yangu? Unabii gani wa kishenzi kishenzi?
Wa kipumbavu pumbavu. Wewe ni nabii gani anakubali wewe ufilisike na mume wako afilisike?
Nilifanya kwa imani. Tuliambiwa tukitoa mali yetu ya zamani kizazi chetu kitaokoka.
Kitaokoka? Kitaokoka kwa wewe upumbavu wako? Mariam, hii ni ndoa, sio sekta ya sadaka.
Siwezi kukaa na kuona familia inafungwa kwa laana. Nilijitoa kwa imani.
Imani haivunji sheria ya ndoa. Na hata Mungu hawezi kupokea sadaka ambayo ni ya wizi. Na ndiyo maana hujanishirikisha kwa sababu unajua ni kosa. Sasa nisikilize. Siwezi kukubali mali yangu ipotee kipumbavu, kijinga namna hiyo. Sasa wewe na huyo profeti wako, sheria itafuata mkondo wake.
Alikuwa na nyumba yenye amani, upendo ulikaa kama nuru ya asubuhi, lakini maneno yake kama moto yaliteketeza ukuta wa furaha. Alikuwa na mume wa thamani.
Hapa kweli niliolewa na shetani. Yaani tuliona wivu hadi hazina niliweka kanisani. Ah.
Na matendo yao, si maneno yao. Prophet Madevu anakuja na macho mekundu,
Mariam, vipi?
anasema anaona roho.
Prophet, tuna shida. Baba G amegundua kila kitu na amejua kuwa nimeuza ile nyumba na anajua pesa zote nimezileta hapa kanisani.
Sawa. Sasa Mariam, mimi nilijua kwamba kwa sadaka uliotoa shetani asingeweza kufurahi kwa sadaka yako ya upako. Ehe, anasema nini?
Aliniita msaliti, aliniambia niende polisi na hata anataka talaka na msamaha wangu hautaki tena.
Ya Mariam, labda niseme kitu kimoja kwamba sadaka yako ilizigusa mbingu. Ulifanya jambo ambalo katika imani sio wengi ambao wangeweza kulifanya. Kwa labda mimi niseme tu kwamba wewe vita yako wala sio ya ndoa, vita yako ni ya kiroho.
Lakini Prophet, jengo hilo tulijenga kwa miaka, lakini sasa hivi sina nyumba, sina amani, na hataki kunisikia, hata kutaka msamaha wangu.
Ya, Mariam, nikwambie kitu kingine tu kwamba mume wako ni mtu wa dunia na wewe ni mtu wa rohoni. Kwa hiyo sasa hivi anaweza asielewe, lakini atakapofika mwisho ataelewa na kukumbuka thamani ya sadaka ulioifanya kwa ajili yako na kwa ajili yake kama familia. Kwamba imemtoa katika laana na vitu vingi. Na Mariam, utakumbuka kwamba nilikwambia kwamba huyu ulichokifanya wewe umemtoa Isaka wako. Hata Ibrahim haikuwa jambo rahisi kumtoa Isaka yake. Kwenye maandiko tunazungumza kitu kinachoitwa sadaka ya kuteketezwa. Walikuwa wanateketeza vitu kama ng'ombe. Kwa wewe umeteketeza Mariam. Kwa hiyo wewe kikubwa tutasimama pamoja tuombe na Mungu atambadilisha Baba G.
Prophet, je, kuna uwezekano wa kurudisha pesa kiasi ili nimtulizishe hasira zake?
Mariam, unapenda kuibua mambo. Mariam, sadaka ikishafika madhabahuni ni mali ya Bwana. Zaidi zaidi ukiendelea kuchokonoa, kwanza utazuia baraka zako, alafu pia utajiletea laana. Hata huku duniani Mariam, kuna msemo anasema kiendacho kwa mganga hakirudi. Kwa hiyo kwa habari ya kurudisha sadaka Mariam, hapana my daughter, sahau. Mariam, hii ni imani, sio biashara hii.
Lakini Prophet, ndoa yangu ipo mashakani. Sijui kama ni Mungu anapigana au ndo mimi mwenye makosa.
Mariam, msalaba huwa mzito sana kabla ya utukufu kudhihirika. Wewe kikubwa tufunge na kukesha kuomba. Laiti kama Mariam ungekuwa unaweza kuona kile kitu ambacho mimi ninakiona katika ulimwengu wa roho, jinsi ambavyo baraka zinakujia. Oh, should I prophesy? Say again, should I prophesy, Mariam?
Sio leo. Sio leo.
Dunia imejaa manabii, lakini si wote ni wa Mungu. Tazama matendo yao, si maneno yao. Prophet Madevu imejaa manabii, lakini si wote ni wa Mungu. Tazama matendo yao, si maneno yao. Prophet Madevu anakuja na macho mekundu, anasema anaona rohoni, kumbe anaona mfukoni. Wanawake wanamlilia, wanaume wanatumbukia, ndoa zinavunjika, eti ni mapenzi ya kiroho. Kila siku anasema Bwana kaniambia, lakini matokeo ni machozi tu. Wengine wanauza hata nyumba, wakiambiwa.